أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ni neema za mujitu nkuru tuwafikirilo siku moja nyingine kuwasi chinakhadira kukumbushana katika darsi hizi za dini zitu. Allah subhanahu wa ta'ala nashpa tawfiki nashfanya wantu wenye khkasa zintu kama izia za khairi, aya za mujitu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wenye kutumikila na mujitu nashfanya wantu takhtaro zintu hizi zao wakasizo kapapo kwa wanafikira katika maishani kao kwayo ndio daima umri wao na kinenda na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Isa darsi ya leo ni lamna gani shitokuhafidhu sala ya fijiri. Ni katika msiba mkulu petro si watu Islamu kuwasi sala ya fijiri ni sala ijidarawa. Nayo sala ya fijiri ni mo katika sala nkuru katika sala zote, na iyo sala bora zaidi ni sala ya fijiri. Kaksani sala hulawanganyo watu wema na watu waovu, masadiq da munafiqina huwalawanganya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri sala ije watu munafiki wawilonzito iliyo chita chawa khadiri kwao wanakhsala. Muntu Islamu lazima kwaye na kuhafidha sala ya fijiri ka jamaa mubli na sala ka jamaa misikitini. Insha Allah taala shitakulangana faida ze na shitakuona wake nao usulowai kuwaona salai sala ya fijiri insha Allah taala. Jisamadamu kupata sifa za watu munafiki. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam shikamishize na munafiki watu darao sala ya fijiri ka jamaa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala adile lazima maadamu unzila ku duniani imtihani kumjariba katika maisha ye kumiwa nani msura nani mmovu, so tukwa automatically takuwa bas ni katika ijela. Allah subhanahu wa ta'ala tukuwa imtihani lamna kalamuna jisai kiwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Isa mujitu adile baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalat al-a'rabu amanna. Mujitu adile qul ambina Mtume sallallahu alaihi wasallam aw al-a'rab wadile amanna chaminile imani chingile basi. Qul lam tu'minu. Mujitu adile ambile ambina Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ambile lam tu'minu tankamina tasa imariyinu takamilika, walakin qulu aslamna hadani sichi silimile salimie amri zitu kamujitu tu tasa ipaka imani. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, mudda imani takingo qalbini kinu hapo ndio hadani kuasi amanna imani chingile sinani. Da katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ankabut hadire ahasiba an-nasu alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mujitu adire watu watosheze so kwao watakulatoa tusabahalala watakinenda tu na umri wao maisha takinenda kinenda tu bila ije kwao basi takenda kingia katika jannat an yaqulu amanna bas chaminile tu si wa hum la yuftanun. Uleteloi muujiza uleteloi imtihani maana itakulangaloa kwawe zallako imani hiyo zallako aminile imtihani nkulu yasi darsi hii nakulangalo di imtihani ya sala fijiri hulawanganyo wantu masadiq imani yao ni sadiq na watu munafiq sala wao lonzito. Ndio kasa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala kuhada tafsiri yake ni kwa watu wanatosha kwao watakuhada chaminire kalimi lao, lakini amali zao tazinasadika yalimina kuhado wewe kwa mimi maminire mimi mtu mwenye imani kila kitu, lakini mtu na imani mujitu hadiro inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan. Mujitu hadiro sala di wakati mahdudi oyo ufanyiza itakuwa iwe kwawe ni mtu na imani yokamilishire Chiwawe jawabu ya mujitu na kiansa ha iyo sala ya fijiri na kiidhiisha mujitu na iwa Allah subhanahu wa ta'ala kwayo ni sala wakati maadamu nasula kula tausizizi da sula kulano na nafsi sula kulano na shaitani kwawe na kuondoka kaenda sala. Lakini kumbuka kwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Mujitu habashi amali njema mtu yaifanyizo hata khadara. Ndio hadire mujitu katika ije aya nyingine, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Utakfanya kadri ya chiatom, kadri ya mato, kadri kuonesha fanya zema takuona mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lashfanya ziwovu takuona mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mujitu hadire, walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna alkadhibin. Katika suratul Ankabut mujitu hadire, chiwajaribire chiwatire katika imtihani wantu waliko kabla yinu, chiwatire katika imtihani kama hii. Hizi ni katika sunna za mujitu, maana mujitu habadili watu, kila qaumu takuwa jariba, kila moi hadi falyalamanna Allahu alladhina sadaqu. Jisa mujitu soko mujitu haisi pata kumiwishaje oyo muntu na kuwaye na kandikilowa katika chiwoche kesho kisitoshe kwayo dhulmila na kubigoa kasasala fijiri wamichi ije asiyi chukuletelele kwayo walikochilata. Waliyalamanna alkadhibin, kiwishowa na kiwa mujitu yena iwa manzine da kumiwisha awaje watu waovu ni nani pata kulawanganyo na chintu shukuru lawanganyo baina as-sadiqina wal-kadhibin. Katika hii ni sala ya fijiri. Nani katika munafiqin? Maana huwa willunzito sala wa min as-sadiqin. Isa hii ni mtihani nkuru, maadamu suluk tahadhara kwayo inakulawanganya ije ni chintu khatari ya mujitu tumikililo nakhpimo maadamu imaniyo nakhpimoa mukasayo aya mbele, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Ad-da imani takingiro katika qalbi ndio hada amanna ni chinayo imani ndio maadamu lazima kulangala maisha mazima ya maadamu tanguwe mana chihaba tangu siku yawe takubalighilo mpaka siku yawe takudirkamano na Allah subhanahu wa ta'ala mauti takuwa ikhililo maadamu mukatika mtihani umo na kulangalo wala mnakalamuna mujitu na kulangala iko mtihani ya sala, iko mtihani ya somo, iko mtihani ya zaka ya maliyo, iko mtihani ya sabri zinasulowa takujariba lamna kalamuna ha ndio maadamu mujitu tamnangala numake oyo pisilo mujitu tampa janna na uje potelo katika mtihani hiyo takuwa na kiingile katika amulo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mulk hadithi alladhi khalaqa al-mauta, e mujitu maana unzilo mauti wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala unzile hayat mauti na hayati kakhsa kichijariba kishtira katika imtihani ayyukum ahsanu amala. Hadiri ayyukum nani mukatikino takuwa ahsanu amala, amali takuwa njema. Bujitu katika aya hii katika mfasiri na hada takuhada ayyukum aktharu amalan, nani tukume amali mingi? La, amali ijiwe sura ka ikhlasi na Allah subhanahu wa ta'ala, sala ka wakati wa mujitu sulilo resile uradi ze adhkari rashize sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsanu amalan jisawe barshiza ayu amali mara takfanyish khadara sura takhpata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, takhpata janna. Na takifanya kila kitu, lakini tuntaina radhi ya mujitu, taina ikhlasi, taina ije itakupeleka mahala mbovu. Ndio ahsanu amalan mujitu nashfanya min almuhsinin insha Allah taala. Ndio jadile sala ya fijiri hufarika hulawanganya baina almunafiqi walmu'min, muntu mu'min imani imyirru qalbini kake na muntu munafiq. Chirangale iko qissa hii sura na sula khambila kumbushane gala muntu moyo siku hiyo Kenya kisa hii turushilo masku kashukuru enzele misikitini inakunya mivula inakunywa maskini isa ikumele misikitini wene watu manzine wasalile ije akhiri kanti nanguni na kula na kula na kula zillu zillu da kulo isa wantu mudamarizuku ije nakasasati ya muntu na kulo awadi na kula Isa wafakete wote mdasale malizo tushizeni mama hapo kutabani ambo ije turushile ambo nani wafakete usimeme kharba mlangoni muntu mzima ratibu wa msikiti usala msikitini hapo wampeto kwa uko hapo mlangoni na kula wambile ewe fulani nini nakulizo mambile wallahi muda miaka 30 hata siku moja sikutoa sala ya jamaa katika misikiti. Leo mimi zile sala ya fijiri ka udhri ya mivura nani mimi takenda kwa usu gani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na rekodi nzima ya mimi tukio leo nanga mikilile mimi takenda mbele za mujitu kwa usu gani bichu zo atakujibani. Shekhi mambile fadlan kuwa daraja yawe komero iyo damawali sishtakhtara kukirimawe shtakurudira sala ya fijiri nawe patpete hadire nami tata mpaka chifa insha Allah taala kuami nami sala ka jamaa takinenda nazo mpaka budami takufo. Allahu akbar. Moja nashpa ajri nashpa mfano nashpa baraka za wantu kama awoya nashpa imani ya wantu kama awoya. Sisi tatosha ruzitu basi ntako kama si imani yitu ikamilishire kuwasini ije wallahi chilangaloa tu Jibrili chie chisimama misikitini mnangoni chihadanani salilo latta mutu salilo miaka 30 kajamaa ile Jibrili mnangoni shishire mfungulo za janna hadile nani salilo siku 30 na talfungulo la janna kama ushitakiingiwa katika janna minawe ikhwani fillah kama utakiingiwa utaktaro Jibrili mfungulo hilo chiwai na kawanyo ko enda ingia katika janna lakini china kulangala rekodi yako siku 30 kuwawe salle sala ka jamaa salle sunna ze salle ka wakati ve salilo ni kama ushtakuije maa alasaf shadid ni iji nkuru ni dhiqi nkuru. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yasichadilo kuwa sala ya fijiri bikhatari hulawanganya wantu munafiki na muumini, as-sadiq wal-kadhib. Muntu maminiru mujitu ka yaqini kama muntu kama oya sisi takuhadani muntu ona khtia siku moi kuaiga file sala fijiri ka jamaa misikitini da kuhadamita kenda ka usugani kamujitu kefa muntu muda miaka 30 tanayo siku moi hasimami kenda sala fijiri ka jamaa misikitini. Kefa muntu muda maka mzima miaka miwili miaka mitatu sala ya fijiri katika hesabu zako tazimo wetakenda kudirika mana usugani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabrini mudawe taswala na malaika bujitu khambiru inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan kawakti wa Allah subhanahu wa ta'ala rasulo enzele vunzile ije amali hizo kila chintu mudawe takondoko fijiri mudawe ondoshiro kila fijiri munti wako ni nuksani ina nuksi inayo kaksawe ondoshere manzine mansire mujitu ansizo chiwo chako mbele bachi mansire mujitu mansizo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yasichadilo kuwayo ni sala nzito ila muntu munafiq adire inna athqala salati ala almunafiqina sala ije huo nzito ila wantu munafiki imani yao dhaifu ha salatu al-ishai wa salatu al-fajr hadire sala ishai na sala ya fijiri. Na law Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi walau ya'lamuna ma fihuma hadi fihima law kawa iwa wantu baraka na ajri na daraja upatuwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kakhsala sala izi ka jamaa misikitini hadi loka wa iwa wallahi hadi na kwa la atauha la atauhuma sula wanakuya katika sala hizi wala hubuwan hata wanakhtambalo wena khtambala na kuona msikiti uko kule tuna khadira mundishe kulu ambo tunakuije loka iwa daraja na ajri zimo katika sala ya ishai na sala ya fijiri sula kuyawe na khtambalo kenda misikitini kwawe na kudirka sala kama izoya. Na wanazioni hada fa salatu alfajri jama'atun lirijali, sala ya fijiri jamaa sala misikitini kajamaa ili wabli wa salatu alfajri fi awali waqtiha linnisa'i, wakati wakara mudawa ingiro wingiro wakisala kanumbani na wabli kuwao wanakhsala hata wanakhtambara kenda misikitini ka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwayo sala ya fijiri hulawanganya ka mtu mema na mtu mmovu, hulawanganya sadiq na munafiq hulawanganyo. Ndio isa maadamu sulowasi kurudaruhuzitu kurangala chiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa danin sula kenda ndaktambaro kaifa muntu na ugarie, kaifa muntu na afia, kaifa muntu mujitu mpiru ijere sio amani ziko mui mahala zingine muntu sio kenda sala ni zita wengine tasa henda wengine ije mahala iko amani Mujitu khupela afia nayo gariyo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidile sala ya fijiri Allah subhanahu wa ta'ala radhize ningi shikamanisha zina hizo kajamaa misikitini kawabli na wake kuondoka kwa wana kuondoloa akasema Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, okurani nafsi zinu na ahli zinu na mulo waquduha an-nas wal hijara, mulo oyo hashoa na misalamu mijiwe na wanadamu. Tabe isa maadamu usulo lazima kuwaye na kuruda ruhuye na kulangala mbele za Allah subhanahu wa ta'ala sala ya fijiri chizakidhiisha kuwaye na kulangala ni sala muhimu zaidi dio Allah subhanahu wa ta'ala tukwa kisabato na hansa kuwayo sala ya fijiri ka jamaa insha Allah ta'ala. Hii ni pati ya kanda, tutakulangala pati ya pili na ya tatu ya sala fijiri chinende jisamuji tunashfanya wantu awaje khadiru kinende salatul fajri ka jamaa. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.